Na hawa wanaume wawili, mwenye ataspend ile day one ukikutana na yeye, na kuna yule ambaye atakaza ile day one utakutana na yeye. My sister, watch hii video because I'm going to explain to you those two different types of men na ni yupi ambaye unafaa kukuwa na yeye. Na kwa wale ambao huwa mnakuwa na haraka ya kudisperse ama kudismiss mwanaume, you have to be very careful because you might be losing your potential husband. Na umekuwa muda mrefu unatafuta bwana, lakini kwa sababu ya kiherehere yako, madharau, maringo, kiburi, majivuno inakufanya unapoteza yule ambaye angekuoa, mwenye alikuwa anakupenda genuinely, alafu unajipata na yule ambaye alikuwa anataka kukutumia. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us to the first people to be notified. Kindly please usiwatch hii video hadi mwisho na haujafinya hiyo like. It's absolutely free. Na ukipata video iko fiti unaweza share na mwenzako, na pia kama una swali andika hapo kwa comment section. Kwani iko nini? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kesi baadaye. Mwanaume wa kwanza ni yule ambaye utakutana na yeye, mnajuana, unamwambia babe, gasi imeisha, anakubuyia, anakupiga date, unakuja na marafiki zako, hana shida, ana spend, anakuita out, unaenda, mnakunywa pombe, anakufanyia kila kitu ambacho unachokitaka. Huyo ni mwanaume ambaye anakuvuta karibu, anakuvunja miguu kabisa, unakuwa weak kabisa, una fall in love with him sababu he is mwanaume ambaye anatoa, ana spend, anakupatia. Huyo ndio mwanaume ambaye wanawake wengi wanataka. Huyo ndio mwanaume ambaye wanawake wengi watasema this man is my type, this is the kind of man mwenye ninataka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni yule ambaye anapeana, ni yule ambaye anamwaga. Unfortunately, hao ndio aina ya wanaume wanawake wengi wana fall in love, wanakuwa wet just because he's giving freely. Dem akisema, "Oh, I need to go out," anakupeleka bila kupinga, no hesitation. My sister, ukikutana na mwanaume wa aina hiyo mwenye mmekutana na yeye siku ya kwanza, he's just spending, he's just giving whatever you asked for, whatever you ask for, he gives freely without complaining, without hesitating, without even asking. Huyo ni aina ya mwanaume ambaye anataka kukutumia tu. He is just using you. The moment ataboeka, ataridhika, atachoka na wewe, anakudump, na wewe utakuwa umesha fall in love na huyu mwanaume uncontrollably. Yaani hakuna lolote lile ambalo unaweza. Na huyu mwanaume ana make sure amekuvunja vunja miguu, amekuvunja kila kitu. Yaani siku ile anakudump, unakuwa heartbroken, unachukia wanaume just because you are greedy. You know, you are hating men because of your greediness. Alafu unakuja unaanza kusema, "I don't know hawa wanaume wanataka aje. Imagine nimekuwa na huyu mwanaume nimemfanyia kila kitu." No, hukumfanyia kila kitu. You showed how greedy you are, because a smart woman, an intelligent woman, the moment unaona mwanaume ana spend on you, you be smart. Unamwambia, "Hey babe, you are spending too much." Utakuwa umechange mind ya huyu msee.
Kwa sababu alikuwa na nia ya kutumia, but wakati unamwelezea jinsi ya kuweza kutumia hii do, atapunguza na atachange mind yake. Hata kama alikuwa na nia ya kukutumia, utaona anajiondoa. Now kuna huyu mwanaume namba 2, mwanaume ambaye unakutana na yeye unamwambia babe, sina gas, anakausha tu, analenga. Babe, let's go out, nipeleke out, analenga tu. Yaani ni ule msee ambaye hataki kuspend. Mara ya kwanza umekutana na yeye lakini hawezi akaspend, anakaa mstingy. Now after some time anaona vile una take good care of yourself, anaona vile unajimudu wewe mwenyewe, you do not depend on other people to survive. Then kisha unaona anaanza kuspend on you, anaanza kukufanyia mambo moja mbili, anakuuliza babe, kuna kabiashara unafikiria unaweza kufungulia usurvive nayo? Anaanza kuspend on you after kuona kuwa you are worth it. So it's upon you my sister, kama utakutana na mwanaume na unaanza kutaka aspend on you, alafu unaona ana spend na yule ambaye yuko stingy, because most women unasikia mtu anako fake motivational speakers huku nje, they'll tell you if a man is stingy, leave him. If a man is stingy, if he cannot spend on you. My sister, it's not about spending, it's about kupima, kujua if you are worth it. Si ati nikutane na we leo alafu unaanza kuniambia gas imeisha and then you expect me kutoa, you expect me kuspend on you. No, it doesn't work like that. So kuna hao wanaume wawili, yule ambaye utakutana naye mara ya kwanza akufanyie kila kitu ambacho unachotaka, ana make sure amekuvunja vunja, umefall in love, alafu boom, anakuachilia, then unakuwa very badly heartbroken. Alafu kuna yule ambaye anakuwa mstingy from day one. Sasa yule mstingy from day one ndio yule mwenyewe ukikutana naye unamwambia babe sijui nini, anakausha, babe sijui nini, anakausha. Alafu unaanza kusema this man is so stingy, I don't need him. Unamdump. Kumbe umedump a potential husband, umedump yule mwanaume mwenye alikuwa anakupima ajue kama wewe ni mwanamke mwenye unataka tu kuspend kumtumia, ama wewe ni mwanamke ambaye unaweza vumilia shida. And unfortunately wanawake wengi wanaenda na yule number one. Number two anabaki na wachache, ni wachache ambao watafaulu kwa huyu number two. So ukisikia mtu anasema when a man is stingy he doesn't want to spend on you, that one is a misleading advice. Yule mwenye unakimbilia ati sababu ana spend on you, that one is only trying to use you. He's on the mission of using you and dumping you, and ana make sure amekuvunja vunja kabisa mpaka umekuwa very weak, alafu siku ile anakudump, una go into depression. Lakini yule mwenye ako stingy, huyu ndio mwanaume ambaye ako focused. He's looking for a potential wife, and unfortunately you are losing that potential husband. A husband, a man who is looking for a wife, atatafuta yule mwanamke ambaye does not spend, mwanamke ambaye is not dependent on someone but independent. Na wanaume siku hizi wanatafuta mwanamke ambaye ako independent, not dependent. So wewe ukikaa hapo ukiona yule mwanaume ana spend on you, too much spending on you, atakukula na kuaja na ana make sure amekuvunja vunja kabisa, ndio uchukie wanaume kabisa. Na huyu mwenye uko stingy ndio mwenye una dump, unamlenga sababu ako stingy. Akili kichwani, mtu wangu. It's just an advice. Whatever you decide to do with the message, it's absolutely none of my business. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? See you in my next video.